Kinyogoli ngangari, Kinyogoli ngangari. Wanawake, wanaume, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyang'a nyang'a, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende. Sheikh Saidi, karibu sana.
Leo nimepokea kadi hapa za wana CCM karibu 7. Baadaye nitawaita hapa niwape kadi za chama cha wananchi mbele ya mwenyekiti hapa. Na mheshimiwa mwenyekiti, imekuwa utaratibu, mkutano ulioisha pale tumewapokea wana CCM zaidi ya 16 katika kata ya Mbagala. Wanaelewa na wapo tayari kwa ajili ya mabadiliko, na washasema 2025, 2030 Mbagala mbunge wao ni Kinyogoli na hakuna kingine kinachoingia katika akili zao. Ndugu zangu, muda umekwisha, lakini maneno tuliyosema yanatosha, kwa sababu bado tupo, tuna mwezi mzima wa kuendelea kuzungumza. Kuna kitu kimeongelewa na wazee wangu hapa, nataka nikisisitize. Nina ahadi nilizochukua katika vipaumbele. Miongoni mwa hivyo, kuna mambo tunafanyiwa unafiki na hadaa na watu wa CCM. Wanatuambia kwamba Tanzania elimu ni bure. Profesa wa uchumi hapa amechambua vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tuna shule katika jimbo letu inaitwa Mikwambe Sekondari. Ile shule ya Mikwambe Sekondari walimu ni wachache, wale walioajiriwa na serikali hawatoshi. Kwa hiyo wanachukuliwa walimu wa ziada kwa ajili ya kwenda kufundisha, ni kama walimu wa kukodishwa. Hawa walimu wa kukodishwa hawalipwi na serikali. Wanafunzi wote wanaosoma Mikwambe Sekondari kila mwezi wanachangishwa 2,000 kwa ajili ya kulipa walimu wale, alafu tunaambiwa elimu bure katika nchi hii. Huu ni unafiki mkubwa kiasi gani? Naijua Mbagala, najua vichochoro vya Mbagala. Naomba kura zenu, twende tukaitengeneze Mbagala yetu. Ukienda hapa chini hapa, ukitaka utoke hapa chini, kuna njia hizi za katikati katika mitaa hazipitiki, mpaka bodaboda wanazunguka, mtu anapita mpaka zake kutafuta eneo lililokuwa jirani na yeye kabisa, kibonde maji hii. Huu ni kama uchuro kwa watu wa CCM wanaowafanyia watu wa Mbagala. Tunaomba nafasi, mimi na Mheshimiwa Shawal diwani, huyu hapa, huyu ndugu yangu Shawal, sogea mbele. Huyu ni mwamba, huyu ni mtu mpole sana. Mmemsikia alivyosimama na kuongea hapa, hata sauti haitoki kwa sababu ya unyenyekevu, wema na utu aliokuwa nao. Hapa kata hii mmeletewa diwani, kuandika jina lake hajui, anayegombea kupitia CCM, kaonga vifedha vya urithi wake, kapata nafasi kwenye CCM, leo anataka akawawakilishe watu mnaojitambua. Yule habari yake imekwisha. Tunaomba twende na Shawal katika kata ya Kibonde Maji, nipeni Saidi Kinyogoli, twende tukaibadilishe Mbagala yetu. Kakuru nimekata oksijeni yote iliyokuwa inaelekea kwenye pua yake. Sasa hivi ana wiki ya pili hajafanya mkutano wowote, anapumua kwa shida, anahangaika, yupo humu katika mitaa. Jana alikuwa katika mitaa hii hapa, si mlimuona humu mitaani, yupo na watu wake, na kila anapokwenda anazomewa, watu hawamtaki, anahangaika, si kwenye majogi, wanamtimua. Watu wa Mbagala safari hii wameamua, hakuna wanachosikia, hakuna wanachoambiwa, wakwao ni Kinyogoli. Na 2025, 2030 washaamua mbunge wao katika jimbo la Mbagala ni Saidi Kinyogoli. Haki haki sawa kwa nani?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.